Wako Young Africans wametambulisha chuma ambacho kilikuwa kinatumikia Simba Sports Club msimu wa mwaka jana. Israel Patrick Mwenda sasa hivi ni mwananchi. Dakika chache zilizopita Young Africans walimtambulisha Israel Patrick Mwenda, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa mengi sana akiwa upande wenu Simba Sports Club. Kisugu, Israel ni mwananchi
Kwanza niwapongeze sana watani kwa usajili waliofanya dhidi ya Patrick Mwenda. Mipango yao ya kwenda kuchukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika inakwenda kutimia.
Kivipi?
Si mchezaji bora. Malengo yao si kwenda kuchukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika yanatimia kwa usajili waliofanya. Kwa kikubwa tuwapongeze tu watani.
Kwa hiyo kumsajili Patrick Mwenda Israel, Yanga malengo
Kwani Yanga walipofanya usajili malengo yao ni nini?
Si ubingwa?
Ndio wanakwenda kuchukua kumpitia Patrick Israel Mwenda, fubeki bora kabisa kulia.
Kwa hiyo Yanga wamemaliza.
We kutianga tianga mpongote we. Tibalange mikongo we, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongote we.
Kisugu, nilikuwa napita kwenye comment.
Ibalange mikongo. Mbona mimi naimba kijimbo changu na nikimbiza chebato? Wewe umeelezea mambo ya usajili. Mimi nawapongeza watani, malengo yao yanakwenda kutimia kuchukua ubingwa. Leo kama yao wameshindwa kuipa Yanga ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Najua Israel Mwenda atakwenda kuwapa Yanga ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kwa nini Israel Mwenda na kiwango hicho cha
Si mchezaji mzuri na malengo lazima yatimie, klabu lazima apate wachezaji wazuri. Wamepata mchezaji mzuri chehe. We tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala.
Una maana gani kuimba Kisugu? Mpaka unatuacha njia panda hivi. Una maana gani hapa?
Unajua shehe, nikupe kisa kimoja samani kidogo wakati cha Nabii Nuhu. Wakati alipoondoka na safina, gharika alipoingia, kuna watu pale walikufa. Baada ya kufa, Nabii Nuhu anataka kupata majibu kilichobaki nini, akamtuma mdudu mmoja, ndege mmoja anaitwa kunguru. Kunguru, nenda kaangalie kilichobaki kule nini. Kunguru alipofika kule sherehe akakuta mizoga. Kunguru akaamua kukaa chini aendelee kugonga nini? Mizoga. Nabii Nuhu alipoona kunguru anachelewa, akamwambia njiwa, hebu nenda. Njiwa alipokwenda kutry juu, akamkuta bwana kunguru anaendelea kula mizoga. Kunguru njiwa akageuka, akapeleka nini? Taarifa. Akamwambia mheshimiwa, kule hakuna kilichobaki. Kule imebaki mizoga tu. Akamuuliza kunguru, umemuona? Akamwambia ndio, nimemuona, nimemwacha anakula. Nabii Nuhu anasema kumbe huyu kunguru hafai. Salamu alaykum Sheikh. Tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala.
Kisugu, una maana kwamba hapo una maana kwamba
Mimi nimemaliza, yani nimekupa kisa cha imani.
una maana kwamba hiyo ni kodi ujue. Inabidi watu waifungue. Una maana ya kwamba watani zako sasa wanachukua mizoga.
Mimi nimekupa kisa cha imani cha Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Cha imani shehe. Na nimekwambia kunguru wakati anakula mizoga akatumwa njiwa. Njiwa alipokwenda akarudisha. Akamwambia kunguru yuko wapi? Akamwambia kunguru nimemwacha anakula mizoga. Nenda kauliza ulama hicho kisa kipo au kipo? Hakipo. Tutege mtego wa mbala, tutege mtego.
Kumbe kwenda Singida ilikuwa ni njia tu ya kwenda Young Africans Israel. Yaani Kisugu.
Haki ya Mungu.
Israel Mwenda kwenda Singida ilikuwa ni njia.
Mimi nimesema nawapongeza watani kwa usajili mzuri waliofanya, na naamini malengo yao nimesema yanakwenda natimia. Wanapokuwa na vijana kama wadogo kama wale, maana yake mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na wao wanashiriki inshallah. Mimi na imani nitakwenda kufanya vizuri.
Utaenda kufanya vizuri.
Yes.
Kupitia Israel Mwenda.
Yes.
Simba aliondoka, ilisemekana si misumari anapigwa misumari, Simba anapiga misumari ndani ya Simba. Sasa Yanga wamemchukua, eh?
No comment. No comment. No comment. No comment.
Sasa kilichomtoa kwenu nini? Kama mwana Simba, eh?
Mkataba wake ulisha. Mkataba wake ulisha, aliomba kuondoka kwenda Singida.
Mengi yamezungumzwa
Simba ni klabu kubwa, tukamruhusu.
lakini mengi yalizungumzwa kuhusu kuondoka kwake ndani.
Nasema hivi, mkataba wake alikuja kutuomba sisi Simba waungwana, tumempa nafasi kaenda kutafuta maisha Singida. Singida akatoka akaja kutafuta maisha Dar es Salaam Young Africans. Kikubwa mimi kama Kisugu tunamtakia heri na fanaka kwenye ofisi yake mpya, aende akaipambanie.
Namalizia swali la mwisho. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Young Africans ambao limetambulisha Israel Mwenda, comment nyingi zinasema ya kwamba viongozi wanafanya usajili wa mihemko.
Sasa hili jibu wanalo wao walioandika.
Mimi namsifia kwanza Engineer Hersi kwa kazi anayofanya nzuri, kusajili wachezaji wazuri.
Kuna wengine wanakuambia kwamba inakuwaje tunachukua wachezaji sana wanaotokea Simba? Kwani wachezaji wa Simba wana nini?
Wachezaji bora.
Chama katokea Simba.
Bora.
Eh?
Bora.
Baleke eh?
Inawezekana bora. Bora. Na engineer vitu bora anajua.
Wanakuambia moja kati ya kitu
Na hiki ndo wale wajue vishata mtaa alikosema hakuna mchezaji anayeweza kutoka Simba kuja kupata namba Yanga, wafunge midomo yao.
comment zinasema moja kati
Rais wa Yanga anawaziba midomo, anawaambia kwamba Simba kuna wachezaji bora. Na ndio maana kuna ndugu yangu mmoja nampenda sana, anaitwa Dosa, alikuwa anamzungumzia Fernandez Debora.
Mavambo.
Wako watu wawili tu wana uwezo kujua wachezaji, Dosa na rais wa nani? Na ndio maana amekwenda kumsajili Israel Mwenda.
Eti moja kati ya kitu
Na sio huyo tu, yuko mtu Yanga ikipigwa na TP Mazembe wanamtangaza.
anaondoka. Nani alicheza Simba?
Subiri tu, upe muda.
Eti moja kati ya kitu ambacho kimeikomesha Yanga msimu huu ni kusajili wachezaji ambao waliwahi kucheza Simba.
No comment. Wewe Bato njoo na maji, njoo na chupa. Tena chupa yenyewe chagua chupa mbili, aidha ile chupa ya soda au ya bia. Alafu ile chupa ipasue hivi.
Sasa uwanja si umejaa, sold out, wanaenda kukaa wapi?
Njoo.
Wakina mwalimu Yanga wanaenda kukaa kwenye uwanja gani wakati uwanja ushatangazwa umejaa?
Watajua wenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Okay, tuje kwa Simba Sports Club na wao ya siku ya Jumapili wanatupa karata yao ya tatu. Wanapiga tena dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Bwana mnyama Simba Sfaxien ya Tunisia. Mnyama Simba mechi ya kwanza ameshinda kwa Mkapa, lakini pia baadhi ya mashabiki wengi wa Simba waliondoka na kusema ya kwamba hawakuenjoy ile burudani ambayo wamezoea kuiona mara nyingi Simba ikiwa kwa Mkapa. Mechi ya pili mnafungwa bao 1-0 mkiwa ugenini Algeria dhidi ya Constantine. Wana Simba baadhi wanaonekana kufurahia kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, Simba kutawala mchezo ule, lakini japokuwa matokeo hayakuwa upande wenu. Sasa mpo nyumbani tena weekend hii Jumapili, Simba Sports Kisugu, Simba yako inatupa karata nyingine.
Mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini moja urahisi wa hii mechi, tukitaka mechi iwe rahisi, kwanza mashabiki tutekeleze wajibu wetu. Twende tukaujaze uwanja Benjamin William Mkapa. Kiingilio shilingi 3,000. Maana yake tukienda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakwenda kupeleka spirit kubwa wachezaji wetu kupambana kuweza kupata point 3 na kuweza kuchukua 6 kukaa pale vizuri. Jana wakati napita kwenye mitandao nikamkuta mshabiki mmoja wa Dar es Salaam Africans anaitwa Dosa analalamika. Anasema leo Yanga tunatia aibu kwenye vibanda umiza, mechi zetu zinawekwa shilingi 500. Maana yake kwa nini mechi za Yanga zinawekwa 500? Maana yake watu wa Yanga hata passion ya kwenda uwanjani hawana. Maana yake watu wa Yanga kwenda passion hata kwenye vibanda umiza hawana. Leo na ndio maana watu wa Yanga wanalalamika. Sasa nimwambie ndugu yangu Dosa, kuwalalamikia watu wa vibanda umiza, unawaonea, walalamikie mashabiki wenzako ambao mna passion kwenda kuangalia timu yenu. Leo nenda kaangalie kibanda, Dosa yuko sawa. Kibanda ambacho utakachokuta shilingi 500 cha Yanga kina watu wawili. Kibanda cha 1000 cha Simba utakuta kina watu 100. Kwa sababu watu wa Simba tuna passion kwenda kuangalia timu yetu. Na kuthibitisha hili, tunamwambia Dosa, tunamkaribisha aje kuona Jumapili namna ambavyo mashabiki wenye mahaba ya kweli na timu yao. Haiwezekani uwanja ule shilingi 3000 afu ukose kujaa. Yanga waliweka kiingilio pale 3000 na mechi yao walivyocheza na wale mdumani wale. Wakaingia watu 10,000. Katika watu 10,000 watu 6,000 wameingia bure, watu 3,000 wameingia bure. Akina Juma Mwamba
Umelipiwa tiketi
bure. Sasa kama unacheza klabu bingwa barani Afrika, kama timu yako inakwenda kushiriki miaka mitatu imechukua nini? Ubingwa. Alafu unakwenda kwenye uwanja wa nyumbani, kama watu 25,000 tu wamfiki, maana yake hiyo timu haina passion ya watu kwenda nini? Uwanjani. Walipokwenda kuambiwa na shirikisho la mpira barani Afrika kwamba Simba na mashabiki bora, wasilalamike na ubora wetu tunakwenda kuonyesha Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini tukitaka kuwa rahisi, moja ya sababu kuwa mechi rahisi ni sisi mashabiki kwenda kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini Simba kuna baadhi mpaka sasa hivi bado hawana Ili kusema kwamba 100% kwamba Simba msimu huu yuko vizuri kutokana na matokeo ambayo mmeyapata kwenye kombe la shirikisho. Mchezo dhidi ya Bravos wengi pia walikuwa wanalalamika.
Sio Simba hao. Hao sio Simba. Hamna Simba mwenye mashaka na timu yake. Nikupe story ndogo tu ya mwaka jana. Simba tunacheza mechi mbili, matumaini yakafanyaje? Yakapotea. Nafikiri kati ya mwaka jana mwaka juzi. Target ya Simba tukasema tunakwenda kuchukua pointi zetu 6 kwa Vipers. Tukaenda Uganda tukaua, tukaja Tanzania tukafanyaje? Mwanaume akachukua 6. Tukachukua tena 3 katika uwanja Benjamin Mkapa, tukaondoka. Mara ya mwisho wewe kuona Simba kupoteza pointi 3 katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho katika uwanja Benjamin Mkapa lini? Ya bebe haya, kuna milioni yako. Simba akikosa kuchukua pointi 13 kwenye mashindano yao anakupa milioni.
Unaanza kuahidi tena Kisugu.
Mimi sina hela shehe.
Mwaka jana umeninyima milioni yangu.
Ya nini tena ilikuwa hii?
Wewe uliniahidi.
Ipi?
Umesahau nyumbani kwako.
Ipi?
Ukasema Yanga kwenye kundi ichukue hata pointi 3.
Wewe mtaalamu wa kuweka clip. Iweke hiyo clip kwenye Insta yako, kiweka tu jioni njoo chukue mzigo nilichokuahidi.
Kisugu unaahidi tena milioni hapo.
Hey! Brother, kama una vijana ambao mpira wanautaka, kama una vijana ambao wana hali ya kupambana, unakosa kupata mafanikio kwenye timu yako. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, kiingilio cha kwanza cha chini shilingi 3000. Na hapa niongee na wana Simba ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato zaidi kupitia ninyi Bato TV, hata nyinyi wakutafuteni. Kama kiingilio 3000, maana yake mwana Simba ukiwa na 300,000 una uwezo wa kuingiza watu 100 uwanjani. Wako wana Simba wako Marekani, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Uingereza, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Russia, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Kenya, msaada wenu nini? Msaada wenu ndio wakati kama huu Simba inapokwenda kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa, mnawasupport wana Simba wenzenu walikuwa karibu na timu. Leo wewe uko Marekani unajisema wewe Simba ni kweli, unaisaidiaje timu yako? Unawasaidiaje kina Pasi Milioni? Unawasaidiaje kina Mzaramo? Unawasaidiaje kina Dr. Mo? Moja ya msaada wako wewe ni kutoa support timu yako pindi inafanyaje? Inapocheza. Wewe uko mbali, mpigie simu Bato. Bato, nitafutie watu wa Simba na tiketi zangu 100. Na unamwagizia mpe masharti 100 zionekane. Mithali kapokea Bato tiketi 100, Bato naye atazirusha kwa online yake, utaona kwamba watu wanachukua tiketi ngapi. Huo ndio msaada, ndio Simba nguvu moja. We kazi yako umekaa tu kwa Marekani, uko Russia, tunasema mimi Simba. Una msaada gani katika Simba? Lazima tufike mahala tusaidiane. Moja ya kusaidiana timu yetu kupata mafanikio katika kipindi kama hiki. Wako watu wanatamani kwenda kuiona Simba lakini uwezo hawana.
Wanatakiwa wasapoti harakati za mnyama popote watakapokuwa.
Yes. Yes.
Okay, dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili tumeona linaelekea kufunguliwa. Kabla ya kufunguliwa, Yanga wameshatambulisha mtu. Israel Patrick.